Kibenge TV.
Basi ni muda mzuri tena asubuhi ya leo tumeupata ili tulete neno mbele yenu. Tunasema jambo kwa wote ambao mtafuata ujumbe huu leo asubuhi. Leo natamani tuzungumzie kwamba kufungua sanda. Fungua sanda. Juma juzi tulizungumzia kufungwa. Mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kwa ajili ya Israeli. Na leo tuzungumzie kufungwa sanda. Sanda ni kitabu cha Yohane Mtakatifu, sura yake ni 11, haya yake ya 44. Biblia anaongea, akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amen. Tuombe Mungu. Asante Yesu, umetukubali tena asubuhi ya leo kuwa mbele zako. Bariki fundisho, acha roho kutia uvuli. Bariki msikilizaji, acha iwe na lengo na shabaha kwetu watakaisikia na kuipokea kwa jina la Yesu, amen. Kitabu ni cha Yohane Mtakatifu. Yohane Mtakatifu awali alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji, na baadaye akawa mwanafunzi wa Yesu. Ni yeye alikuwa mwanafunzi mpendwa tena wa umri wa miaka midogo minere kati ya wale 12. 12 ni yeye alikuwa mbio kabisa. Yesu alipofufuka alikwenda haraka na Petro kwenye kaburi, sababu ni kijana, alikuwa mbio. Tunaona Yesu mkomite laike yake, wale wanafunzi wapendwa aliokwenda nao ni Yohane na Petro na Yakobo mwana wa Zebedayo, akipanda kila mara kwenye mlima Mzeituni pale alipogeuzwa sura, tona alikuwa naye. Hata kwa binti Yairo kuingia nyumbani alikuwa na ile komite laike yake. Aliitwa mwana wa ngurumo. Ni Yohana, ni yeye alikwenda kwenye pipa la mafuta kwa utawala wa Rumi, na ni yeye Malkia Nerva anamtupa kwenye sanga la Patmosi ili afe kule. Kumbe Mungu akazidisha hekima yake na ujuzi wake maradufu pale. Usiogope adui, Yesu kwa upande wako hakuna anayeweza kuzuru. Anaweza yeye, ni mlinzi wetu, ni maishani yetu yote yeye analinda. Na mwinjili ya Yohane ile 11 nimeisoma, kati ya wanafunzi wote wote wa Yesu ni yeye Yohane tu alikufa mzee, ni yeye tu. Alipotoka Patmos alikuja kwa Efeso, na hapo aliandika kitabu hiki cha Yohane akiwa kwa Efeso, na hapo alikufa mzee. Ni yeye peke yake alikufa na umri wa uzee kwa wanafunzi wote wa Yesu Kristo. Ni habari za Lazaro ambazo unajua na unazielewa. Lazaro ni mtu wa Betania, na Betania na Yerusalemu pana kilometri 2. Na Lazaro ana dada yake anaitwa Marta, aliyekuwa malaya katika mji wa Betania. Huyu dada Marta ni yule aliyekwenda kumwanga mafuta na nardo safi kwenye mwili wa Kristo na akajipanguza na nywele zake. Parfum ya $3000 alihongwa malaya akaimimina kwenye mwili wa Kristo. Amen. Fungua sanda ndio fundisho letu. Ajabu, mtu anafanya umalaya banamuonga $1, lakini Marta akahongwa parfum ya $3000 akaivunja akaimwanga kwenye mwili wa Kristo, na wanafunzi wake kina Yuda wakawa na sijui kama walisikia je, wivu ikawatokea, na banampeleka habari kwa Yesu, banamwambia rafiki yako Lazaro ni mgonjwa. Yesu anajibu ya kwamba ugonjwa ule haitamuua. Na asubuhi yake na aliondoka na wanafunzi, twende tumwamshe Lazaro. Na alikwenda Betania. Alipofika mahali pa kilio, kuna maneno nataka nizungumzie pale, yako masaba, lakini tazungumza moja tu, aseme fungue sanda.
Sanda ni kitambaa ambacho kinafungwa mtu baada ya kufa. Kama mtu anakufa, wanaleta drape, wanaifunga ndani ya maiti, wanasema mfungueni sanda, funga sanda, mwende mnunue drape, mfunge mwili, tena drape mpya, banafunga mwili. Hiyo tu ndio nizungumzie leo. Na Yesu alipofika pakilio, bali muona Marta anamwambia, ungelikuweko uko hapa, ndugu yangu hangelikufa. Yesu anamwambia, ewe Marta, haujui ya kwamba mimi ndimi ufufuko wa kweli na uzima. Haleluya! Ndio maana tunakwenda kujivunia huyu Yesu, sababu yeye ni ufufuko wa kweli na uzima. Fungua sanda. Na Yesu, batu alipoona Marta anamkimbilia Yesu, balifikiri ya kwamba anakwenda kaburini kulia. Na Yesu alipoona hali ya Marta, Yesu, neno la kwanza, Yesu naye akalia. Yesu kwenye kilio hakucheza, tofauti na leo. Yesu hakurukaruka. Yesu naye alilia pamoja na wenye kulia. Ndo verse fupi ya Biblia, Yesu akalia Mubetania. Ya Isaya amesema kwamba kaambia Isaya lia. Isaya akasema nililie nini? Maana wote wenye mwili ni majani. Wote mwanadamu mwenye mwili ni majani ya kondeni, ua la kondeni. Machozi inatokana wakati wa huzuni, hata kuna machozi ya furaha pia. Nataka nizungumzia kwamba fungua sanda. Yesu akalia. Neno la kwanza mwa yale maneno nataka nizungumzie leo, Yesu akauliza Marta, mumemweka wapi? Swali la kwanza la Yesu kwa Marta, mlimuweka wapi? Marta balijua mahali walizika Lazaro, walijua mahali. Haleluya. Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili ile 6 mstari wake wa 6, wana wa manabii walipokwenda Yeriko kukata miti ili wajenge kiwanda pamoja na Elisha, ile shoka ya kugazima ilipoanguka, Elisha alitumikisha usemi huu, naye anawaambia wana wa manabii, shoka ya kugazima imeanguka. Elisha aliwauliza, imeangukia wapi? Balijua sehemu shoka iliangukia, walishota ni hapa. Ndio maana Elisha alishusha mti pale pale na akainyanyua. Muujiza mwa ile 16 ya Elisha, moja wapo ile shoka ikalealea kwenye mti. Wapi? Wapi? Kitabu cha Ufunuo 3 inasema nini? Kumbuka wapi ulipoangukia ukatubu. Wapi umejikwaa ili ukatubu. Zambi zako wazijua, na wapi umeangukiwa unajua. Mzigo nao wa zambi waujua, maana zambi ni mzigo. Wapi umeangukia ukatubu? Je, kwa uzinifu? Je, kwa ulevi? Je, kwa usutwa? Je, kwa uongo? Au je, kwa uvolarme? Au je? Wapi uliangukia ukatubu? Maana mtu anapotembea pale ambako unakwaa, ukikwaa leo na kesho utajua kwamba hapa mahali hapa nilishakwaa hapa mara pili mara tatu, utapakumbuka. Hata kwenye safari utakumbuka kwamba siku moja nilikuwa kwenye gari, gari ikaangukia hapa. Ndio maana kumbuka wapi uliangukia ukatu. Marta alijua wapi walimzika Lazaro. Haleluya. Neno la kwanza lile ambalo limependeza, Yesu alipelekwa, alifika sehemu ile. Yesu alipofika sehemu ile, neno la pili Yesu alilofanya pale, alikuta kwenye kaburi yake kuna viringishwa jiwe. Kumbuka hata Yesu mwenyewe alipokufa waliweka mwamba wa jiwe kwenye desturi ya Wayahudi kwenye kaburi. Yesu anawaambia nini? Liondoweni jiwe. Haleluya. Ezekieli ya 11:19, kitabu cha nabii Ezekieli 11:19, Biblia inasema hivi: Mungu Roho atapanda moyo wa nyama ndani yenu, akiondoa moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe ni moyo wa kifarao.
Moyo mgumu, jiwe ni ligumu. Tona mtu anaishi hawezi samehe jirani, anaishi hawezi samehe hata mke wake nyumbani, mama anaishi hawezi samehe bwana nyumbani. Ni ajabu taona ndani ya fwaye zetu mna mioyo ya kifarao. Bwana ana mfuko wake wa pesa, bibi ana mfuko wake wa pesa. Hautajua kazi ya bwana ni nini, kazi ya bibi ni nini. Kila mtu analala kivyake. Unaamka asubuhi, hawa ni ndoa bako nyumbani, kumbe ndani kuna mawe ndani ya mioyo yao. Bibi alala na manguo kubitanda pale sababu ya ugumu wa mioyo, na hawezi samehe mwenzake, hata jirani. Tana ana moyo wa jiwe na jirani hawezi samehe hata jirani. Oh, mimi silopolaki moto kwa jirani. Oh, si utengeneze. Yondoweni mioyo ya kifarao ndani yenu ili mpandwe moyo wa nyama. Ondoa jiwe. Na inasababisha mahitaji yako haifunguki. Tangu ulianza kuombewa na kuomba bado kuna mlima. Sababu gani? Ndani yako mna kijiwe, kiroho cha kijiwe. Tunaona kijiwe katika bahari, hata zoruba ingelipiga jiwe ni jiwe tu, haiwezi regea na haiwezi badilika. Ni dume la bata ndani ya maji. Hata mvua inyeshi anajikunguta na ajenda yake. Ondoa moyo wa jiwe, upandwe moyo wa nyama. Kama usiposamehe ndugu, na mbingu zisamehewa na wewe. Nukta. Ya neno balipokwisha kuliondoa jiwe, Marta anasema ananuka. Ananuka. Marta alimwambia ananuka, maana hiyo siku 4 kaburini sasa mzee ananuka. Haleluya. Anasema ananuka. Amubaya. Ya musura ile 41, Yesu alipokwisha kuondoa jiwe, banamwambia kwamba ananuka. Yesu akaelekeza macho yake akatazama mbingu. Haleluya. Yesu akainua macho akatazama mbingu. Kwa nani? Nimesikia wamekudanganya kwamba Yesu alikuwa Mungu. Hii wakati anaelekeza macho yake kwa nani na wapi? Yesu alijua mahali atapeleka mahitaji. Yesu alijua shida yangu hii nitaipeleka kwa nani, na mkutano wote unamzunguka. Yesu akainua macho akatazama mbingu, anamwambia Baba, akamwambia Mungu, hii mkutano iko hapa, hii masa ya watu ambao wananizunguka hapa, Wayahudi waamini, sikia maombi yake, waamini ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Haleluya. Yesu alitumwa kwa ukombozi. Waamini ya kwamba wewe ndio umenituma Lazaro afufuke. Bayeme bakubali kwamba ke kimamvaye. Kitabu cha Wafalme ule wa pili sura yake ya 4 mstari wa kwanza utaona mwanamke wa mwana manabii. Bwana alikufa akaacha watoto wawili, na alipoona Elisha anapita, wajomba walishindwa kulipa deni, babinamu watani walishindwa kulipa deni, jamaa walishindwa kulipa deni, majirani walishindwa, kanisa lilishindwa, na likabaki deni la mtu. Na asubuhi mwenye deni anasema, anamwambia nini? Watoto wako wawili niwapeleke kwa watumwa wangu. Mama akaanza kuhangaika, bwana amekufa, ana sasa watoto wangu tena nao waende utumwani. Kuna neno moja nimelipenda pale, alimuona Elisha na kuya, alijua wapi atapeleka mahitaji yake, si kwa mwanadamu. Mwanadamu atakuchoka, mwanadamu atachoka na mahitaji yako. Alimwelekeza Elisha mahitaji yake. Elisha, kuna deni limeachwa hapa. Elisha akamwambia, kuna nini? Chupa moja la mafuta ninalo nyumbani, gazima vyombo kwa majirani. Na alipogazima vyombo vyote vilijaa, maana alikuwa na uhusiano mzuri na majirani, alikuwa mrafiki na majirani, ndio maana alimgazima vyombo. Mwanamke alijua hapa atapeleka mahitaji yake na deni likalipwa. Haleluya. Yesu alijua atapeleka mahitaji wapi, akainua macho yake mbingu, akamwita Mungu. Mahitaji yako unaipeleka kwa nani? Alaaniwe anayetegemea mwanadamu. Peleka mahitaji yako kwa Bwana, anatosha, sio kwa mwanadamu. Ni Mungu anaenea ndiye jibu. Alipokwisha kumwambia Mungu ijulikane ya kwamba ndio umenituma, neno lilifuata, alituma sauti.
Haleluya! Akapele, akaita, akatuma sauti pale mudepo, pale watakatifu wanachungwa, akatuma ako sauti. Ile sauti iliyokwenda haikuita Yeremia, sauti iliyokwenda haikuita Isaya, sauti ilikwenda haikuita Ibrahimu, wala kuita Adamu, wala Enoka, wala Eliya, wala Elisha. Sauti ilikwenda moja kwa moja kwa Lazaro. Lazaro kula nakaa kwenye depo, alisikia sauti inamwita Lazaro, akasema ninaitwa. Lazaro alisimama haraka. Lazaro alifuata sauti. Haleluya! Sauti. Kumbuka siku moja Samueli na Eli alisikia sauti inamwita. Sikia Yohana kwenye sanga la Patmosi ile 4:14-13 ya Ufunuo asema, nikasikia sauti ikisema, akasikia sauti ikisema andika. Sauti inasema andika. Lazaro akasikia sauti inamwita. Ukisoma Yohane 5:2 na 5, Biblia inasema Yohane 5:2 na 5, Biblia anasema hivi, Biblia anaongea hivi 5:2 na 5 ya Yohane. Naam, naam nawaambia saa inakuja na sasa ipo, wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu. Haleluya. Parapanda litalia pale wafu wamelala wote, pale Lazaro alikuwa ametulia. Saa inakuja, sauti ya parapanda italia, wafu wote watasikia sauti, kama vile Lazaro alisikia sauti akafuata. Nimesema siku moja kwamba na mabeto ya sima itafunguka na waliolala ndani ya bahari wataisikia sauti ya parapanda. Lazaro akasikia sauti, Lazaro akakimbia. Sasa Lazaro alikimbia, Lazaro akafika. Yesu anamuita njoo. Lazaro anatoka mule mwamba. Lazaro alipotoka, Lazaro alipofufuka, kuna kitu kilifika. Yesu alimwangalia Lazaro, anaona Lazaro anafungwa, anafungwa leso. Lazaro anafungwa. Injili ya Marko, kuna neno moja nimesema pale. Injili ya Marko ile 11 ya Marko moja yake, Yesu anatoa wanafunzi wawili wawili, anawaambia nendeni katika mji wa Bethfage, na huko mtamkuta punda aliyefungwa, mfungueni yeye. Nimesema tangu Jumajana kwamba katika maisha, hata kama unaamini, hata kama ulikufa na ukafufuka kwa ubatizo pamoja na Kristo, bado unafungwa wewe. Neno moja tu, Yesu aliwaambia mfungueni punda aliyefungwa na mwana punda mleteni kwa Bwana. Njoo ulete kwa Bwana. Una mahitaji mekufunga. Ndio sababu hata maisha unayoyatumia ni maisha yendi. Magonjwa nayo bado yanakulemea. Kazi za mikono bado unaishi maisha upangai kila siku. Uzazi bado inakulemea, unashindwa kuzaa, imefungwa. Mungu amesema twende tuzae tukaongezeke, lakini wanadamu wamekuinukia. Labda ujana wako umefungwa, kwa nini upati mchumba? Sasa neno ni moja tu, njoo fanyiwe maombi, ufunguliwe ndani. Haleluya. Magonjwa yanayokusumbua, Yesu ni daktari, anatosha. Yeye ni jibu. Hata sida kwake napona, na diabetes zinapona kwake, na pepo zinapona. Pepo za miaka pale Gerasi alipofika zilipona, pale Gerasi zilipona. Na Lazaro ijapokuwa alifufuka, kulikuwa kazi ya kufanya. Yesu anasema mfungueni. Bakafungua miguu na mikono, haikutosha. Yesu alipotazama kwenye macho ya Lazaro kuna sanda. Ndio fundisho letu lile. Kuna sanda, kuna kitambaa. Alishafufuka Lazaro, ulishabatizwa ukaamini, lakini bado kwenye uso wako kuna kitambaa. Haleluya. Yesu anawaambia fungua sanda. Yesu anawaambia fungueni sanda.
Bakafungua sanda. Balipofungua sanda, Lazaro akaona, ndo kumwona Marta, akamwona Marta. Mpendwa, mbona unafungwa sanda? Hata kama unaimba kwaya, hata kama unaomba, hata kama unahubiri, mbona bado unafungwa sanda? Bado unafungwa na ulevi we, bado unafungwa na uzinifu we, bado unafungwa na usuto we, bado unafungwa na blokaje we. Mbona umefungwa na unafungwa? Neno ni moja tu. Yesu alituma watu, anawaambia mfungueni sanda, njoo ufungue sanda, njoo wakufungue sanda ili upate kuona. Ija, njoo, viens. Bado Yesu anaita, si njoni wote wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Na Yesu ameacha kazi ni kwa mitume na kwa wafanyakazi wake. Ija, njoo, viens, njoo, kuya fanyiwe maombi ili ufanye ufungulifu, bakufungue kwenye sanda. Umefungwa, maisha yamefungwa, blokaje na kusumbua. Kazi ni moja tu, ni njoo, njoo. Hata kama Yeriko ilifungwa, Yeriko ilifungwa kwa ukuta wa simetre kwenda juu, lakini kwa maombi ya Yoshua walipozunguka ilivunjika Yeriko. Hata kama umefungwa na wanadamu, hata shangazi angelikufunga, hata mjomba angelikufunga, maana adui wa mtu ni mtu wa nyumbani. Haitoshi, Yesu anaweza yeye na ni mwaminifu kwetu. Neno moja tu, unapeleka mahitaji yako wapi? Kile ningelikusi moja leo, wapi umeangukia? Kama ni kuwafumu, toa mairizu nayo. Wapi umeangukia? Toa mairizu, unafungafungana nayo kwenye milango na kwenye viuno. Mbili, mbili, usijivunia kwamba mimi ni bishop, mimi ni mwimbaji, mimi ni fulani, mimi ni fulani. Hiyo haitoshi, haileti solution, haileti solution. Naamani alikuwa jemadari, lakini mwenye ukoma. Njoo ufanyiwe maombi ili ufanye ufungulifu, tukufungue, ufungue, ufungue, utoke kwenye sanda ambalo limekufunga. Ndugu, fanya hatua, fanya hatua, fanya hatua, na Mungu akujalie neema, Mungu akuvike nguvu. Yesu aliacha uwezo kwa kanisa, kwa wana wake, kuwafungua wale wamefungwa. Zile punda zimefungwa zifungulike, wale wamelala ndani ya mauti wafunguke, wenye kwenda na mablokaje ile waombewe, wawe huru, maana Golgotha Yesu amemaliza yote pa msalaba. Neema ya Kristo iwe na nyota ambao mmetufuata na kusikia leo. Sanda imekufunga na lobofunguliwe kwenye sanda, unafungwa sanda, unafungwa ndani ya sanda, maisha yamefungwa ndani ya sanda, yako bloke ndani ya sanda. Neno moja tu, ufungulike. Jua wapi utapeleka mahitaji ili upate msaada wa karibu. Neema ya Kristo iwe na nyota ambao mmetufuata na mtatusikia na mtatuela. Salamu kwa nyote, salamu kwa nyote. Mungu awatangulie. Mungu ameweka uwezo katika ndoa zetu, japokuwa mna vita vya kufungwa, lakini yeye anaweza. Neema ya Kristo iwe na nyota ambao mmetufuata leo na kutusikia leo. Amani iwe na wote. Labda utakuwa na shida, nikupe namba za simu ni 085 085 94 83 818, 085 94 83 818. Ni Evangelist Fikirini ndiye yuko mbele yako kila siku ya leo. Utafuata ujumbe huu kwenye ITV Kibenge pa Kasenga. Amani iwe kwenu na watumishi wote wa mali hapa. Mungu awajalie neema, tufanye hatua, tufunguke kwenye vifungo vya dhambi tunakwenda kufungwa, ili siku moja tutakaposikia sauti ya parapanda itakapolia, tumwone Kristo na tuishi naye milele na milele. Mungu amebarikie. Amen.
Sawa, twende.